Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Watazamaji wetu wapendwa, kwenye kipindi chetu hiki Mwangaza wa Ramadhani, leo tunataka kuzungumzia moja katika ibada ya watu wema, Qiyamul Layl. Qiyamul Layl siku zote ni ibada muhimu mno, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hamna sala iliyokuwa bora baada ya faradhi kuliko swala ya usiku. Maana ya qiyamul layl manake ni kisimamo cha usiku. Kinachokusudiwa hapa ni zile ibada za sala zinazofanywa wakati wa usiku. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada hii ina fadhila zake kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama kwa ajili ya kuswali usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Kisimamo hiki ndio kile kile kisimamo kinachoitwa at-tarawih. Kisimamo hiki ndio kile kile kisimamo kinachoitwa tahajjud. Kuna watu huchanganyikiwa wakaona ni vitu tofauti, qiyamul layl, tahajjud, tarawih. Haya ni majina tu, lakini lengo ni hilo hilo. Ibada hii inayofanywa usiku, bora zaidi na fadhila zaidi ni pale unapoiswali mwisho wa usiku, na ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada hii inaweza kufanyika tu baada salati al-isha. Aliifanya Mtume kwa siku tatu, akaiacha kuhofia isije ikafanywa faradhi. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakairudisha, Umar ibn al-Khattab na waliomfuata, ili watu waweze kupata zile ajir, na kwamba hakuhofiwi tena kufaradhiwa kwa sababu wahi haushuki tena kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni ibada ambayo inaendelea kufanywa mpaka hivi leo na mpaka kiyama kitasimama, ibada hii itaendelea kufanywa. Ina fadhila nyingi, mojawapo ni hadithi hii tulioieleza, mwenye kusimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyopita. Ndugu zangu, ibada hii ni lazima tuhimizane sisi, tuhimize wake zetu, tuhimize watoto wetu. Na kwa kuwa ndugu zangu, tuko katika janga hili la corona na tumewekewa kafyu ambayo ni saa 4. Tumuomba Allah Azza wa Jalla ibaki kuwa ni hiyo saa 4, tusije tukakatiwa tena tu tukaambiwa kafu yaanza chini zaidi. Hatuombi hilo, lakini pamoja na hivyo inahitajika watu wasali tarawih mapema ili watu waweze kufika majumbani. Kwa hivyo maimamu tunawahusia katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, kutokana na dharura kama hii, wasirefushe. Waliokuwa kusoma juzu nzima wasome nusu juzuu, waliokuwa kusoma nusu juzuu wasome robo juzuu, bal hata ikiwezekana watu wasome suwar ndogo ndogo za sura za juzu amma, ili kusudi watu wasikose fadhila ya kuswali tarawih na vile vile wapate kurudi majumbani, tusilete mgongano na serikali. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ni ibada muhimu na itakuwa na sisi tumehuisha sunna ya mtume wetu Muhammad na tabia ya watu wema, da'ab salihin. Manake ibada hii ya qiyam ni ibada, ni tabia ya watu wema, na ndio wakati ya kumfanya mtu awe karibu zaidi na Allah Azza wa Jal. Na ndipo hapo Mwenyezi Mungu hunadi, yani usiku akisema, waja wangu wako wapi? Wenye madhambi ni wasamehe, wenye haja zao ni wape, wenye shida ni watatulie. Sisi ni aula kujenga uhusiano wetu na Allah Azza wa Jalla na kumuomba Allah na matatizo tulionayo haya, ili Mwenyezi Mungu atuepushie. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ni katika mambo muhimu yanafaa kufanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.